Shukran guys, welcome and welcome once again to my YouTube channel. Here we will get something new according to your expectation. So today's reaction is that Edwin Sifuna and his team ready to form a new party and to run as a president comes 2027. So watch the video the way Edwin Sifuna and his team were ready to form a new party. And Edwin Sifuna na George Natembeya wamesema kwamba wataform party ambayo itakuwa na watu wengi zaidi na vijana wote wataingia kwa hiyo party, na hiyo party itakuwa na one main agenda: to make Ruto to go home comes 2027. Watch the video, then I will come for more reaction. But remember to give this video a support of subscribing and like, even to share.
Tumekutana hapa leo viongozi ambao wamechaguliwa kutoka mirengo mbalimbali, lakini leo tumekutana kama viongozi wa jamii kutoka mkoa wa Magharibi kujadili masuala ambayo yanahusu jamii yetu na masuala mengine ambayo ni ipuka ambayo yamekuwa yanatendeka katika taifa la Kenya, kutathmini kamilifu nafasi yetu katika hii serikali na katika taifa la Kenya iko ipi. Na pia tumeona sisi kama viongozi wa sasa kwamba kuna pengo la uongozi katika upande ule wa magharibi. Kuna wale viongozi ambao wamekuwa kwa kule mbele, lakini tunaona kwamba masuala ya jamii hawayaangalii kikamilifu, na ndiposa tumejitokeza sisi kama viongozi ambao tuko sasa tuanze ule mjadala, alafu tukitoka hapa kuna mipango mingine ambayo tumepanga ili huu mjadala uendelee na watu pia wetu pia waendelee kuhisi kwamba wao katika taifa la Kenya na pia katika nafasi katika serikali.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo hii ni chama mpya mnaunda ama?
Hatuwezi kuwa tunaunda chama kipya, ni mchakato. Na unajua kama viongozi mnakutana kupata lunch tu, wakati mwingine kuna mama ambaye inaleta pamoja, sio lazima iwe tu kwamba ni kuunda chama. Kama ni vyama, vyama viko vingi, viko vingi sana. Kwa sasa swala ambalo ni la muhimu sana na la urgent sana sio mambo ya vyama, bali ni hatima yetu sisi kama jamii.
Ama ndio unawachochea unasema tawe kila kitu?
Tawe sio ya magharibi peke yake. Tawe ni ile mambo tu ambayo ina challenge status quo. Vile mambo yapo tunakubaliana vile yapo, ambayo tunaona kwamba inaweza kufanyika katika njia nyingine. Lakini leo haikuwa mambo ya tawe. Leo ilikuwa ni viongozi ambao tuko sasa kukaa chini na kujadili. Hatujakaa tukaongea kama viongozi kutoka sehemu ya magharibi. Wengine kama Sifuna amechaguliwa hapa Nairobi, lakini pia ni wa pande ile nyingine. So tukasema tukae chini na tuongee.
Hatujaangalia chama, tumesema tukutane kama viongozi, the new generation leaders, tufanye analysis na pia postmortem, kwa sababu kuna emerging political alignments, na tukasema tuone ile interest ya jamii yetu iko wapi. Sababu tumefanya hivyo ni kwa sababu wale viongozi ambao wamekuwa tunaona hawajatuelekeza vizuri. Hiyo ndio ukweli wa maneno, na tukasema kwamba tukuje sisi kama viongozi wa the new generation tuanze kusemezana, na tumekubaliana kwa kauli moja kwamba hatuwezi jiongelea vile sisi tunataka. Ile shida ambayo tumekuwa nayo ni kwamba wale viongozi ambao wamekuwa hapa juu wamekuwa wakiongea mambo yao kibinafsi, alafu wanasema wana represent community. Sisi tumesema kabla tu decide kitu chochote leo, lazima turudi kwa watu wetu, tusikie wananchi na watu wa mkoa wa Magharibi wanataka nini. So tumekubaliana kwamba tunaenda kuwa na mkutano wa viongozi, grassroots leaders wa mkoa wa Magharibi yote, kaunti zetu tano zote, on Monday kule Kakamega, na tunaenda kuleta viongozi wote wakuje, tusemezane, tuwaambiane what is our way forward as a community, na tungependa tutembee aje, tungependa tuongee na nani, we want now to chart our way forward as the new generation leaders from the Western region.
And as I said, as they have said, we have very many challenges in this country. And one of the things that I hold very clearly in my head is that as leaders, you cannot just sit and do nothing. When there are challenges that are facing the people, I think it is incumbent upon us to come together, to reason together and try to see how we can be able to provide solutions to some of the problems we have. As you know, even the governor and these members will tell you, Western has also seen a lot of the Gen Z protests, and they are raising critical issues that need to be addressed. And it is our hope and desire that out of this consultation and the meeting that has been proposed in Kakamega, we can all agree on what it is that we need to do as leaders living in this time Right now, when the leadership is upon us, to be able to provide some solutions to the people of Kenya. Thank you.
Okay.
Yeah.
Good questions, SG. You said the people who are in government right now from the Western region have failed you.
I think there is a common indictment on everybody in leadership right now. I don't think it is just the people from Western. I think there is an acknowledgement across the board that we wouldn't have gotten where we are if there was leadership in the country. And that realization is what brings all these people together amongst us here and many more who will join. I believe we can put our heads together. Honorable Mugabe, Honorable Nabii, all these people have Milanya, they have people who have the capacity to be able to proffer some solutions to some of the issues. So we are not interested in attacking anyone, or we just want to consult amongst ourselves and see if it is possible for us to proffer some solutions to the problems facing the country.
Okay, before I give it to the rest, both
All politics local. We are starting from the local, coming to the nation. But watch this space.
Thank you.
Yeah.
Yes.
Watch. I'm going to the airport.
Oh. Simulete mic tuongee bwana, haraka tumechelewa. Haraka tumechelewa bwana. Manuel. Chap chap. Chap chap.
Najua.
Chuma imekuwa baridi. Chuma kimekuwa baridi sasa.
Citizen 3, weka 3. Haya. Tuko tunaomba channel. Tuko Serena.
We are ready when you are ready. Yeah. I think the rest will share clips, you know. So I want to introduce the members of this delegation. My name is Caleb Amisi, a member of parliament representing Saboti constituency on ODM party and Deputy Organizing Secretary of ODM party. Here we have member for Lugari, Honorable Nabii Nabwera, and the County Secretary of ODM, Kakamega County. And we have our professor here, Wilberforce Oundo, representing Busia from the Funyula constituency. We have Mugabe from Likuyani constituency. They will have a moment to speak, but I want first of all to read the statement for this presser, and we'll open up for questions. So we have met here this morning as elected MPs, among the ones who have before us. In addition, we have Honorable Kibagendi, who is supposed to be here, Honorable Osotsi, who is supposed to be here, Honorable Edwin Sifuna is supposed to be here, and they are part of this statement they have all signed. And we have met here as elected MPs and members in good standing of the Orange Democratic Movement Party to set the record straight with regard to recent happenings within the party. We wish to make clear that many of us, if not all of us here, were present during both the ODM and the Azimio Parliamentary Group held on the 12th of July at the Jaramogi Foundation in Nairobi. At no time during the said meetings was it resolved that either the party or the coalition will be joining a coalition with William Ruto's KK party. It therefore came as a shock when senior members of ODM showed up on a list of cabinet appointees announced by Ruto yesterday. That some of our leaders have chosen to join a government indicted by the Kenyan people reflects badly on a party that has always advocated for and stood with the people. We have all along maintained support for the ongoing struggle to address the long-standing governance issues bedeviling Kenya and are appalled that we are now seen to be joining forces with the people responsible for these issues. To make it worse, the appointment do not reflect the diversity of the party we love, as there clearly was no regard to gender, age, or regional considerations. We wish to reiterate that the position of the party, as communicated by our Secretary General, who is Edwin Sifuna, Earlier this week that indeed the decision by our four comrades were personal and not as a result of any decision passed by the party. We call on the party leadership to move with speed and replace them. That is the end of the statement. I want to finish by saying that ODM party is like an army. Four of our generals and the brigadiers have deserted duty and they've gone to sleep with our enemy. It has no direction from the commander-in-chief, who is the Raila Amolo Odinga. The party leader was abroad on a private visit, only to come back and find four generals and a brigadier have deserted duty and they joined the opposite camp. So we are saying this is not the position of the party. Such monumental decision affecting the history, the principles, the ideologies of the party must have been passed by the parliamentary group meeting. I want to give my colleagues to add on what I've said, and I...
Hakuna kitu tumesikizana na Ojienda. Watu ya Migori oye! Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, chama tawala hapa Migori, na seneta wa kaunti ya Nairobi. Nataka niambie hawa watu ya broad based wamekaa hapa wasikie tena. Mimi sijui kitu inaitwa broad based, sijui. Na kama mnapenda hii broad based sana, leo ndio mnatuambia vile mnapenda Raila Odinga. Nataka tujaribu kitu. Kama mnapenda hii broad based sana, na wewe Kiborek umesema wakati kazi iliwashinda, Ruto akakuja kutafuta Raila, yeye ndiye ameshikilia hii serikali. Kwa hivyo 2027 Ruto arudi nyuma ya baba. Ndio tujue broad based inafanya, si ndio? Hiyo ndio broad based pekee Sifuna atatambua. Ruto amalize 2027, awachie baba kwa sababu baba ndiye anafanya kazi saa hii, si ndio? Ala, hii watu namna gani? Boda boda power. Sasa mimi nataka nianze kwa kuwashukuru na kushukuru seneta wenu. Nataka nianze kwa kuwashukuru kwa sababu kupitia seneta wenu Mheshimiwa Eddy Oketch, mnaonekana ni kama watu ambao mko organized na watu ambao mko disciplined. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa Senator Eddy, aliniambia ako na hii harambee, tukuje tutoe kidogo ambaye tuko naye iwasaidie. Kuna tofauti kubwa sana kati ya pesa ya Sifuna na pesa ya wao wakora wengine wako wamekaa hapa. Niseme nisiseme? Nyinyi, mimi sina shida, nyinyi chukueni, lakini yangu ni tofauti. Hakuna mtu mahali analia ati Sifuna amemnyonga, ati sijui amemgonga, amemuibia nini. Yangu ni safi. Yangu unaweza kula, ya hawa weka mafuta ya bodaboda. Nataka niseme hii sekta ya bodaboda, sisi wanasiasa tunawaheshimu na pia wakati mwingine huwa tumewatumia vibaya sana. Na wale wa broad based, wale wataongea nyuma yangu, wakuje wawaambie, kwa sababu 2022 Ruto akitafuta kura alisema kama wewe ni mtu wa bodaboda, next time tukikutana na wewe, wewe ni mtu wa Uber. Mnanielewa? Alisema hakusema? Sasa ule broad based atanifuata kuongea hapa, atuambie leo ametoa ngapi na siku gani mtakuwa watu ya Uber, mtoke kwa bodaboda. Nimesikia kuna mjumbe hapa amesema mnaumia mpaka kwa manyumba kwa sababu ya kukaa kwa pikipiki, si ndio? Si mnataka magari? Si waliahidi magari? Haya, Mheshimiwa Cheruiyot, ukikuja utatupatia hiyo timetable vile hao watu watafika kwa hii mambo ya magari. Sasa juzi juzi Mheshimiwa Raila aliniambia mambo mbili. Alisema hao wengine waongee tu, lakini
Party position inatoka kwa nani? Katibu mkuu wa chama. Kwa hivyo wacha niwapatie party position. Sema party position bwana. Hii watu ni watu ya ODM hapa. Hii wote hii ni watu ya ODM. Yote, yote ni watu ya ODM. Chama chetu kinawaheshimu sana. Na chama chetu tunaendelea kukinadhifisha. Tulifanya uchaguzi hapa ya grassroots. Najua kulikuwa na shida hapa na pale, tutatatua. Haya mambo yote tunafanya ili kuweka chama chetu tayari kugombea urais mwaka wa 2027. Hatujaachana na azma ya kuongoza taifa hili letu. So mimi nataka mkae ngangari, na mliniona pale wakati ambapo tunaandikishana MOU. Hiyo MOU nimeisoma, nimeielewa na nitawaelezea inasema nini. MOU haikusema kwamba chama cha ODM hakitasimamisha mtu 2027. MOU inasema, Mheshimiwa Cheruiyot, ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaheshimu katiba na sheria zote. Tukiwa hapa tunazungumza leo, mmezungumza kuhusu kiwanda chenu hapa cha Sony. Sisi tunasema we have no problem with investors. What we need is transparency, kwa sababu that is what the constitution says. We want transparency. Kama wabunge wako hapa, kuna maswali hawawezi kujibu. Kwani mli-involve nani wakati ambapo mnafanya hii mambo ya leasing? Sisi tunataka kuwe na uwazi and public participation must be there. The people must be carried along when we are doing these programs. Karibu sana mheshimiwa. Jambo la mwisho, karibu sana mheshimiwa. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, taifa hili letu, kwa sababu tulisema serikali iheshimu katiba, hakuwezi kukuwa na visa vya utovu wa usalama Kenya hii. Juzi nyinyi mnajua tumemzika mbunge wa Kasipul ambaye amepigwa risasi na watu ambao mpaka leo hatujaambiwa nani alituma wale wahuni kupiga Mheshimiwa Ong'ondo Were risasi. Leo wakati tumekaa hapa tu, nimeona breaking news, ndugu yetu Peter Salasya alikuwa anaenda kwa barabara ya Isiolo kwenda Nanyuki, amevamiwa na watu ambao hawajulikani, wamepiga gari yake miguu risasi. Yeye mwenyewe inasemekana ameshikwa na hatujui ameshikwa na akina nani. Sasa watu ya broad based wakuje hapa watuelezee kama hiyo ndio tulikubaliana. Mnataka niseme hii mambo ama ninyamaze? Nchi ya Kenya si mambo na barabara na hospitali na masoko peke yake. Wananchi wanataka kuishi maisha ya starehe na maisha ambayo hawaogopi ati oh, watashikwa ama wapigwe ama wachukuliwe na watu ambao hawajulikani. Sasa wacha, baba aliniambia kitu ya pili nisikuwe chungu sana. Wacha nitoe pilipili moja nikomee hapo, ndio hao watu wasirudi na pesa yao.
Shida yenu ni pesa. Let us speak the truth. Zile zingine tunaweza tengeneza. Na nilisikia Gen Z hapa wakisema, youth leader wangu anasema, ile ingine tunaweza tengeneza, tunataka tu hii. Hiyo ni kweli ama ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Basi, kama ni hii, hii tunajua. Mkiona Wanjigi hapa, Wanjigi si ni safi na pesa?
Okay guys. Nikianza naweza anza nikisema ya kwamba Wycliffe Ombeta Oparanya alisema nini? Kutafutia William Ruto kura upande wa Western kwa hakika ni kibarua kigumu, na sijui watafanya mbinu gani ama watatumia mbinu gani kuhakikisha ya kwamba wameweza kutafutia William Ruto kura upande wa Western. Na utaona ya kwamba so far Wetangula ajikuta kwa wakati mgumu sana pale Western Region, hasa Bungoma, Trans Nzoia na kaunti zingine pale Western, akiwa ameweza kukataliwa katakata, hawataki stori zake, kisa na maana kwamba yeye ni msaliti na Western Region wanaimba one term. So guys, the problem is that ODM ilivyomfurusha Edwin Sifuna, na kuna mpango ambao unaendelea ya kwamba Edwin Sifuna aweze kufanya nini, aweze kuform party yake na watu wote watamfuata, hasa Western Region wapo tayari kumuunga mkono. Na kitu ambacho watu kutoka Western wanasema ni kwamba iwapo Edwin Sifuna hatakuwa kwa mstari wa mbele pale kuwania kiti cha urais itakapofika mwaka 2027, basi hawaoni umuhimu na manufaa ya kwenda kupiga kura, kwa sababu wamekuwa wakisupport mtu each and every time. Wamesupport Raila Amolo Odinga more than 20 years na hawajai pata kile ambacho wanakitazamia. So is a high time pia nao wawe supportive, na wameambia Mount Kenya ya kwamba wamekuwa wakiwasupport each and every time, na sasa is a high time pia Mount Kenya iweze kusupport watu wengine, na hapo ndipo utaona kwamba Farouk Kibet amekuwa each and every time anakuwa tu ziara Western, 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 Western. Unaweza jiuliza why? Ni kwa sababu anajua kwamba Western iko na high population ya voters in this country, na lingine ni kwamba wanajua ya kwamba if Western can support someone na Mount Kenya pia apate kidogo, then they have a good team. But the problem is that according to the waves, inasemekana ya kwamba people from Western hawataweza kumrudisha William Ruto kwenye kinyang'anyiro tena, bali wanataka Edwin Sifuna. Swali ni kwamba je, Edwin Sifuna yupo tayari kusimama na kumenyana na William Ruto itakapofika mwaka 2027? That is the question. So you can give me your answer in comment section. And something that I want to react on is that ukizungumzia mtu kama Wycliffe Ambetsa Oparanya, uzungumzie mtu kama George Natembeya, Cleophas Malala na wengine wengi wapo tayari kujiunga na chama ambacho Edwin Sifuna ataform this party, ambapo Edwin Sifuna na George Natembeya wamesema kwamba wawape kitu kama 2 to 3 weeks, watakuwa with a way forward na watasema kile ambacho wanatazamia kukifanya. So that is the question, if people from Western region, they will support William Ruto comes 2027, because according to the statement it seems like no one needs to support William Ruto in 2027. Wycliffe Ambetsa Oparanya said clear that going and convincing people of Western to give William Ruto votes in 2027 is a big problem and trouble, because no one needs to hear that name of Ruto in Western region. But yes, they always say like that, they always do that, but end of the day watampa kura. So masiku zinazidi kuyoyoma na mambo yanazidi kuwa vijana Gen Z wanasema mwecheche, kwamba mambo yanazidi kuharibika sana, hasa upande na William Samoei Ruto, kwa sababu anashindwa ni nani hasa atamsaidia, ni lipi atalifanya ili kuhakikisha ya kwamba ameweza kupata kile ambacho anakitazamia hasa kwenye ulingo huu wa siasa itakapofika mwaka 2027, because hata jana pale amerudia kauli yake akisema ya kwamba hawa watu nitawashinda asubuhi na mapema. So kushinda kwake asubuhi na mapema, and yet ukiangalia the way moves ziko na waves ziko na pia high population ya watu wanasema they can't, will not support William Ruto comes 2027. So Wetangula akataliwa kwao nyumbani. Je, itakuwa vipi wewe kukataliwa kwenu manyumbani? Thank you for watching. You was MikeANN'S Reaction.